هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Nyie pia uongo umewajaa, uongo mliofundishwa na Waarabu na Wazungu. Jamani, uongo unafundishwa Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Na kama unakumbuka pia historia ya Ishmael na mamake walifukuzwa hao. Na Ishmael alifukuzwa na baba yake na mke wake kwa sababu yule mke mwingine alikuwa na wivu.
Okay, unajua wapumbavu wanapochukua platform halafu wakajifanya wanajua, kumbe hawajui, na wakaongea kama watu wanaojua lakini hawajui. Wanaojua wanapokaa kimya, basi wote mnakuwa washenzi. Kwa sasa wapumbavu tunawapa nafasi ya kuanzisha mada, alafu tunawasikiliza wanavyoelezea. Kama wanakwenda sawasawa, tunawaambia hapo safi, lakini kama anakwenda ufyongo, lazima wanaojua waingie na kurectify hayo mambo. Sasa leo nimeandaa mada hii maalum, nataka kuzungumzia huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu anayeambiwa alileta ukoloni, akaleta utumwa, akaleta na Uislamu na ndio akawa amevuruga mambo. Sasa kuna watu wanajiita Waswahili, nianzie na hapo. Kuna watu wanajiita Waswahili wakati wao sio Waswahili, kama huyu Koba huyu. Yeye sio Mswahili. Waswahili wa asili hasa ni Wangozi, wako Kenya. Waswahili ni jamii ya makabila 12, lakini linaloongoza na walioeneza hiki Kiswahili hasa ni Wangozi, wako Kenya. Kwa hiyo wewe unayetumia Kiswahili wewe hasa wa hapa bara hapa, ujue kwamba unatumia lugha ya watu. Kiswahili sio lugha yako. Kwa hiyo unakuwa umeacha lugha yako. Kuna mtu kaacha Kichaga, kaacha Kizaramo, kaacha Kigogo, kaacha Kizigua, kaacha Kimakonde, kaacha Kimasai, Kisukuma, Wanyantuzu, huko wote sasa hivi wanatumia Kiswahili, sio lugha yao, wana lugha zao. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya watu, lakini tunaitumia kutokana na manufaa yake. Kwa hiyo si ajabu kuacha lugha yako ukatumia lugha ya mtu mwingine. Maanake saa nyingine mimi ninapoongea hapa nikiingiza Kiarabu tu, kuna watu nyongo zinawapanda. Kiarabu, Kiarabu, umemezeshwa mtumwa. Sasa wewe unatumia lugha ya watu, Kiswahili sio lugha yako, na Kiswahili chenyewe unachoongea wala sio Kiswahili cha asili. Kiswahili kilichochanganyika na maneno mengine Wabantu wengine, kimechanganyika na Kiingereza, humo utasema shati, sketi, blauzi, redio, kwa sababu huna maneno. Lakini sasa kwa taarifa yako, Kiarabu ndio kimesheheni kwenye Kiswahili. Kwa hiyo sasa hawa Waarabu ambao maneno yao mengi tumeyaiba na leo tunayatumia kwenye Kiswahili, wenyewe ni machotara. Kwa nini nasema machotara? Historia inasema asili ya Waarabu ni kutoka kwa Ishmael. Ishmael ni mtoto wa Nabii Ibrahim, na huyu Ibrahim alizaa na Hajira. Hajira alikuwa mtumwa kutoka Afrika. Nabii Ibrahimu akamuoa. Kwa hiyo Hajira alinyanyuliwa hadhi kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa mke wa nabii, na sio tu mke wa nabii, akawa ni mama wa nabii mkubwa kabisa Ishmael, ambaye alipewa ahadi ya taifa lake kufanywa kubwa. Ndio wakazaliwa Waarabu. Kwa hiyo hawa Waarabu hata wakileta nyodo wajue kabisa Waafrika ni wajomba zao. Waafrika ni wajomba zao kwa sababu bibi yao ni Hajra Mwafrika. Kwa hiyo Waarabu ni machotara, mama yao Mwafrika. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Waarabu wanateswa, na walikuwa wanateswa kwa sababu Mtume alikuwa anawafundisha mila za babu yao Nabii Ibrahim. Yaani huu Uislamu ni mila ya Ibrahim. Sasa ile mila ya Ibrahimu Waarabu wakawa wanaikataa, wakaanza kuwatesa wafuasi wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Aliwaambia wafuasi wake kimbieni. Hakuwaambia wakimbilie China, hakuwaambia wakimbilie Ulaya, akawaambia kimbilieni Afrika. Kwa nini Afrika? Ujombani, umamani, kule kuna mjomba. Mfalme anaitwa Najash Mwafrika. Mkienda kumweleza habari zangu atawapa hifadhi. Yeye ni Mkristo, lakini ni Mkristo mcha Mungu na habari zangu anazijua. Wale wafuasi wa Muhammad walipofika Abisinia, ambayo leo tunaita Ethiopia, wakakamatwa na askari wale, wakapelekwa kwa mfalme Najash Negus. Akaanza kuuliza maswali, wakamweleza kuhusu Muhammad. Najash akasema, da, mwanangu huyo mtoto wa Dada Hajira dadangu alikuwa Mwafrika, na habari za huyu Muhammad tumeshazisoma katika maandiko yaliyotangulia. Waacheni hawa wamefika nyumbani, waacheni hawa wamerudi umamani. Stori kama hii huwezi ukapewa na Mwarabu wala huwezi ukapewa na mzungu. Sasa mimi nakwambia Najashi alijua connection yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawapa hifadhi wale. Sasa nikiacha historia hiyo, hawa watu walipokuja huku, Waarabu walikuja wakatuweka utumwani, wakaleta ukoloni, wakaleta na Uislamu. Ndio kitu ambacho syllabus walizoleta wazungu ndio walitufundisha sisi tuwachukie Waarabu tuwapende wao. Lakini hawa Waarabu walikuwa wanakuja Afrika vile vile walikuwa wanajua Afrika is a safe place, ni mahala ambapo ni salama. Babu zetu walihifadhiwa Afrika na sisi tunaenda Afrika. Sasa kama walileta ujinga, baadhi yao kama kina Tiptipu wakaleta mambo yao ya ajabu kama yanavyoambiwa hayo. Lakini tuangalie, je, silabasi za wazungu zinazotuambia kwamba hawa hawakuleta lolote, wazungu ndio walileta civilization, Waarabu hakuna chochote cha maendeleo walichokileta. Je, ni kweli? Mimi nataka nianze kuelezea maeneo ya kimaendeleo ambayo yaliletwa na hawa Waarabu waliporudi umamani kwa wajomba zao. Waarabu walipokuja walileta mambo mengi sana. Nitaanza na elimu. Leo nataka kuzungumzia elimu, manake ndio eneo kubwa la kimaendeleo. Katika swala la elimu, angalia legacy walioiacha. Elimu. Ukizungumzia elimu, Waarabu wale walipokuja waliwakuta wajomba zao wako nyuma kabisa. Kama ni swala la elimu, ilikuwa ni informal education ambao watoto walikuwa wanafundishwa wakati wa kufanya kazi. Atafundishwa wakati wa kulima, atafundishwa wakati wa kuvua, atafundishwa wakati wa kuchunga, atafundishwa wakati wa kuwinda. Kama kulikuwa kuna elimu rasmi ilikuwa jandoni, ndio watoto watakusanywa waanze kufundishwa bila. Lakini ile kusema kujenga eneo watoto waje wasome, wa kwanza ni Waarabu. Ndio wakatengeneza madrasa, wakatengeneza madaris, madrasa. Leo tuna neno madarasa. Na ndio watoto wale wakawa wanakwenda shule kule, madrasa kule, na kitabu, daftari, kalamu. Chunguza, kitabun Kiarabu, qalamun Kiarabu, daftarun Kiarabu. Yote hayo mpaka leo tunayatumia. Na pale akawepo mtu maalum aliyokuwa anawafundisha watoto akiwa anaitwa muallimun. Leo tuna neno mwalimu. Halafu huyu mwalimu alikuwa anatoa ilmun, ndio tunaita elimu. Sehemu tunaweka vitabu tunapaita maktaba. Maktaba ni neno la Kiarabu. Yaani wewe jifikirie, hata ukihesabu tu unaongea Kiarabu. Utaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, tunasema hicho Kibantu. Ukienda 6 tayari Kiarabu. Ukienda 7 tayari Kiarabu. Sittatun, sabatun. 6 na 7 ni Kiarabu. 6 Kiswahili hasa ni tandatu, na 7 Kiswahili chake ni fungate. Kwa hiyo 6 7 Kiarabu, unarudi kwenye Kibantu 8. Ukiingia 9 Kiarabu, 9 Kibantu au Kiswahili hasa ni kenda. Watu wengi wanasema 9, alafu unaingia 10. 10 umerudi pale kwenye Kibantu. Sasa ukiendelea huko ukikutana na round number zile zote Kiarabu, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Na utaenda 100, ukitoka 100 miatun, utaenda alfun. Alfu ni neno la Kiarabu, yote Kiarabu kitupu. Ukienda kwenye laki ndio umechukua neno la Kihindi. Sasa wewe unayechukia Kiarabu, unayechukia mimi nikiongea Kiarabu, unasikia ukakasi, unafanana na mtu ambaye kuna kinyesi pale uwanjani, alafu ananyoshia kinyesi kile, anatafuta chepe angaike aondoe, wakati ye mwenyewe kajinyea. Sasa leo nendeni mkaweke vikao kwamba kumbe Kiswahili ni Kiarabu kitupu, tuwekeni jopo la kubadilisha, tutengeneze lugha mpya. Utachukia Kiarabu lakini utakiongea tu. Na bado leo nimekuonyesha machache, ndio nataka nikuonyeshe hao Waarabu ambao sisi tunaongea lugha yao kama ambavyo tunaongea lugha ya Wangozi, Kiswahili sio lugha yetu, kama ambavyo tunaongea Kiingereza sio lugha yetu.
Kama ambavyo tunaongea mpaka Kifaransa sio lugha yetu, na Kiarabu vile vile tunakiongea japokuwa sio lugha yetu, madhali inatupa manufaa tunaiongea. Alafu nitakuonyesha hao unaoita washenzi wamefanya nini. Nimeanza kukuonyesha katika duru la elimu, katika klipu zinazokuja nitaanza kukuonyesha maeneo mengine ambayo Waarabu walicontribute yaliyokuwa ni maeneo ya kimaendeleo ambayo mpaka leo tunayatumia na hatuwezi kukimbia Kiarabu.